Tulipata shida, hatukupata masomo ya kutosha. Tulikuwa tunajishughulikia sisi wenyewe na mama yetu. Baba yetu alioa bibi wa pili, tukakaa na mateso nyingi. Mama akatupeleka shule akiuza vitunguu. Kutupeleka shule tulikuwa tunafukuzwa kila wakati. Kutoka hapo nilimaliza standard 7, sikupata mwenye kunipeleka college. Nikakaa nyumbani, nikapata kijana mwingine hapa akanidanganya. Huyo kijana dadake alikuwa ameolewa hapo karibu na kwetu. Dadake akamwambia kuna msichana hapa lakini haendi shule, lakini ni mkali, umwendee polepole. Huyo kijana akanisimamisha, akanisalamia, akaniambia nimsindikize. Kumsindikiza, tukafika kwa stage, tukapanda gari ya kuitwa Nyamira. Tukafika town ya Kisii. Nikaona hiyo place, hiyo njia sio ya kurudi kwetu. Tukapanda gari tukakuja Nairobi. Sasa wakati tulifika Nairobi, nilikuwa na miaka 13, sikuwa nimerefuka. Tukakuja na Nairobi, sikuwa najua Nairobi. Sikuwa najua jirani. Ndio nikaamua tuishi na huyo kijana. Wakati tulianza maisha, nilistukia kama natabika. Sikuwa najua ni nini inafanyika. Ndio nikamuuliza kwani kuna nini, akaniambia hata sijui, enda uulize wa mama wenzako. Mimi sikuulizia, nilinyamaza. Nikaona sasa anaendelea, nikiweka kitu kwa mdomo natabika. Nikisikia kitunguu kwa jirani natabika. Ndio mama mwingine akaniambia unajua umepata mzigo. Nikamuuliza mzigo gani? Ati uko na mimba. Nilistuka. Sasa hiyo wakati nilikuwa na sasa niko na wasiwasi. Sijui ni nini inafanyika kwangu. Nilikuwa miaka 14. Sasa ndio hiyo mimba ikawa kubwa, ikafika wakati wake nikasikia kitu nasikia mwili sio ya kawaida. Nikapelekwa na mama mwingine Pumwani. Pumwani nikaelezewa ukienda huko kama ni mtoto wakati wako imefika ya kupata mtoto, uangalie mtoto, hata ukichoka uangalie mtoto, usibiwe mtoto. Sikuwa naelewa ni nini naenda kufanya Pumwani. Mzee wangu hakukuja. Hiyo siku nikaambiwa na jirani hakulala kwa nyumba. Jirani ndiye alienda akanitoa Pumwani na mtoto akanileta kwa nyumba. Niliishi njaa, jirani ndio alikuwa ananisaidia. Huyu mtoto wa kwanza ni wa 91 mwezi wa pili. Nikakaa, maisha haikukuwa mzuri kwa huyo mtoto wa kwanza. Hakukuwa na anapata chakula, nikikula chakula ndio mtoto ananyonya maziwa. Sasa sikuwa nakula chochote chuni huyu mwenye kunipa huyo mtoto hakuwa na kazi. Tulikuwa tunaishi hivyo. Mpaka jirani akuja niulize habari yako, uko salama, mtoto ako salama? Ndiye ananibebea chenye ananibebea ananipa. Nilikuwa nafurahia majirani walikuwa wananipenda. Mtoto wa pili ni wa 93. Pia yeye maisha yake haikuwa mzuri. Nilipata mimba kikabra kama huyo bado alikuwa anaanza kutembea. Nikawalea wote, wa tumbo na huyo mdogo. Nikaona ninaumia, nikaanza biashara. Nilikuwa nabeba huyo mtoto na niko na mimba. Tunaenda Toi Market, nachukua mahindi nachemsha, naweka hapo tunauza ndio tupate chakula. Mtoto wa tatu ni wa 97. Huyo ndio nilikaa sana. Naye maisha yake haikukuwa mzuri. Huyu mtoto wakati nilimzalia kwa nyumba. Mimi sikuwa najua ninaumwa, nilikuwa naenda choo kila saa kila saa. Nikapata jirani, watu hao wengine wametoka shule Jamhuri. Nikapisha mlango na nguvu. Jirani alikuwa anapita akakuja. Nikamwambia, "Oi, nitie jirani yangu huyo mwingine." Kukuja akakuta mtoto ako chini. Kupata mtoto akiwa chini, huyo mwingine ako kwa mgongo bado. Nilisaa akiwa kwa mgongo sababu ya kulia. Nikasalia kwa nyumba, sikuwa na nguvu sababu sikuwa napata chakula ya kutosha.
Musa akakuja, baba yake akakuja jioni akakuta mtoto akiwa hapo. Akaniambia yeye hana haja na watoto. Nikaanza kulia sababu watoto ni wangu, nateseka nao na ako na baba yao. Nikamuuliza kwa nini hutaki watoto? Ati mimi watoto wanakuja kwa hii nyumba na mimi sijajipanga. Nikaanza kulia. Jirani nikamwelezea jirani akaniambia usijali, wanaume wanakuanga hivyo. Sasa nikatulia. Nikaingia chama ya mbao mbao, nikapata fare ya kwenda ushago na watoto wote. Mama yake akanifurahia wiki ya kwanza. Wiki ya pili nikaona dalili sio mzuri, anafunga mlango. Hataki tupike, hataki tufanye chochote kwa hiyo nyumba yake juu sikuwa nimejipanga na kwangu. Nikaenda kwa jirani na hao watoto. Jirani yangu akaniambia mama ya mzaa kwa wapi? Nikamwambia amefunga mlango na ameenda Kisii. Alikuwa ni messenger ya hospitali. Tukaona hatutateseka hapo, hatuna chakula. Nikaenda kwetu. Kwenda kwetu nikakaakaa, mamangu akafurahia, tukakaakaa kidogo. Huyo baba yao akatuma fare, tukarudi. Kurudi akaanza kusema hawa watoto sasa, watoto wamefika wakati wa kwenda shule. Hakushughulikia kununua mtoto kalamu wala uniform. Tukaishi kama naenda soko na sasa tumefika Nairobi, tumetoka Kisii tumekuja Nairobi. Nikaendelea na biashara zangu. Ndio hiyo biashara imefundisha hawa watoto mpaka saa hii.